Silaha mbili wanazozitumia kina mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka taratibu mbalimbali, na moja katika silaha zao walitegemewa wanawake baadhi yao, na wengine wamefanikiwa kwa silaha hii. Silaha hii alowapa Mwenyezi Mungu ya maumbile, wameumbiwa hasa ni maumbile yao wanawake. Silaha hii iwe ndiyo ushindi kwa waume zao na jirani zao na jamaa zao, ili waweze wakapate kufaulu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni silaha gani? Isikilize mwanamke, na we mwanamume mwenzangu sikiliza. Pengine silaha hiyo ishakupiga vibaya na imekudhuru, na pengine mwanamke kashaitumia vibaya vile vile ameshadhuru wengine pamoja na waume. Silaha ya kwanza ambayo mwanamke anayoitumia, silaha yake kubwa anayoitumia baada ya kwamba yeye ana jambo halipendi, linamkera, ama ana jambo analipenda, analitaka, hutumia silaha mbili. Silaha ya kwanza anaitumia, aidha ataitumia vibaya ama vizuri. Sasa kwa kutumia vibaya, ijulikane silaha moja kwanza, mwanamke hupenda kuitumia mdomo. Hii ndo silaha yao kubwa wanawake majumbani, mdomo. Na wanawake wamesifiwa kwa kuwa wana maneno mengi. Umbile lao hasa wanawake kuupepeta, wewe sema vingine. Ndio umbile lao. Ndio maana ukakuta kwenye suala la kusengenya wanokamatwa zaidi hasa kwenye kusengenya ni wanawake. Hawawezi kukaa wasitumie vibaya mdomo, hawawezi kukaa itokezee tu wapatikane watu ambao tayari wamerudi kwa Mwenyezi Mungu. Tena ndo hapo utasikia tena ndo wamerudi hao. Lakini tena ndo Mungu atusamehe. Anatanguliza eti Mungu amsamehe. Hatumsemi kwa ubaya, lakini Mungu atusamehe. Lakini ndo atazungumzwa, si kama ndo itakuwa ndo basi. Hatumsemi kwa ubaya, lakini vyombo vinamwagwa. Sasa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, leo tutawafahamisha wale ambao wanazitumia silaha hizi vibaya. Na waume tumechoka taabani. Si sote, wengine silaha hii kwao inatumika vizuri. Maneno. Maana wengine usingizia, siku hizi mjamzito ile, na wazee hukutetea. Mjamzito mvumilie mwenzio, wengine humtambui mjamzito wala hana ujauzito, yeye makombora tu. Wana maneno kabisa kabisa ya kuvunja tamaa kabisa. Mara mtu utamsikia, umejitahidi, pengine umetafuta riziki yako kwa njia ya halali, unaipeleka nyumbani, wallahi utavunjika moyo ukipata mwanamke ambaye silaha yake ya mdomo anaitumia vibaya. Mimi nilifikiri utaniletea nyama leo. Shekhe, umejitahidi samaki wa kipande, eh? Tena mwenyewe unasema mie huyu shilingi 5,000 mke wangu atafurahi. Basi hana shukurani, anasema nilifikiria utaniletea nyama leo. Shekhe una sasa mtu kama uambiwa wewe wawili hata wao. Mwenzangu kwa hapa utashindwa. Unaambiwa hivi hivi, kwa hapa utashindwa. Hapa utashindwa. Mpaka unakaa huyu mtu ama shetani. Unajiuliza wewe, huyu mtu shetani. Hakubali bwana kile analosuluhishwa yeye, kile anachoambiwa. Kwa hiyo mwanamume unamkuta na yeye baada ya kupata faraja sasa na yeye anakonda. Mipango yake mizuri, pesa anapata, lakini na yeye ananywea sasa. Ndio unapomkuta wanaume sasa maskani hawaondoki masaa mawili, na wengine wanafika kupata usingizi huko huko. Mtu ana wake wawili watatu, basi anakwenda kupata usingizi kwenye maskani. Wala si mshabiki wa chama, wengine wala si washabiki wa chama. Wanakaa maskani si kama labda ndio wanapenda vile vyama. Kwa bughudha la nyumbani mdomo umekuwa hatari. Anakimbia. Halafu huyo huyo mwanamke huyo hajui kama silaha ile anaitumia vibaya. Hapa huji isipokuwa kwa kuleta chakula. Jioni ndio unaingia hapa.
Na hicho chakula basi wakati mwingine unaagizia mtu kapeleke pahala fulani. Kwani hapa si nyumbani kwako, usije kwa nini? Na wewe hukijui kinachomfukuza, silaha inamuumiza, unampiga kwa mdomo huyo. Hana raha kwa mdomo huyo. Sasa mwanamume kama huyu apate mwanamke mwenye maneno mazuri, akaitumia silaha yake kwa vizuri ya mdomo, mwanamke huyo akawa na maneno ya kumridhisha mume na kuwaridhisha majirani, na kwao wamechukua tabia nzuri, mdomo wake ukawa mzuri. Nisikilizie sasa, ndio unapobakia kanroga mke mwenzangu. We mwanamke we, tunakueleza we mwenye mdomo we, nimerogwa, nimerogwa, mke mwenzangu kaja na uchawi. Hakuja na uchawi, kaja na silaha anaitumia vizuri ipasavyo. Mume anakohoa, anaambia pole mume wangu. Kwa nini kifua? Kinauma sana. Anauliza kuliko daktari mwanamke, si raha hiyo? Kwa sababu mwanamke ni daktari wa mwanzo kabla ya daktari huyo hospitalini. Ndio maana leo nakuta magonjwa yamekuwa mengi zaidi kwa wanaume kwa sababu hawana madaktari majumbani mwao. Wana madaktari wa hospitalini tu. Mwanamke bwana ni sehemu ya udokta, anatibu maradhi mengi sana, hususan hasa hasa kwa mumewe. Na ndio maana daktari akitaka kumtibu mtoto, daktari mwenye sifa ya kutibu mtoto, we kwa wivu wako mchukue mtoto ende naye hospitalini, utizame daktari atakapokushambulia, anakuuliza mamake yuko wapi. Hawezi kupata jibu sahihi ya kuweza kutibu kama hajaja mamake. Kuna mijana juma wengine watoto wakiumwa anapeleka yeye hospitalini, yuko hivi. Shehe angalau fatane we na mkeo, lakini anapeleka mwenyewe, anamwambia yule mwanamke baki nyumbani, anapeleka yeye hospitalini. Akifika cha kueleza anashindwa. Anaulizwa ananyonya vizuri huyu? Anabakia yesi anamnyonyesha. Anabakia kushangaa shangaa. Anaambia shekhe ananyonya vizuri huyu? Ah, hayo atanishinda mengine kueleza. Sasa wewe umekwenda naye nini? Wewe si wivu wazimu huo. Maneno kama haya. Na anaweza akaulizwa mambo mengi tu. Anaweza akaulizwa anaharisha. Hana hata muda, pengine hajui hata kama anaharisha au vipi. Ibakia masuala mengine daktari bwana anajua mama yake. Sasa wewe umekwenda naye wa nini? Sasa ilikuwa lazima apatikane mama yake kwa sababu anayo sehemu ya kujua nini matatizo. Mtoto anaweza kalia usiku. Daktari wa kwanza ni mama. Kipaji ambacho kapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiuliza analilia nini, jibu unapata pale pale. Jibu linapatikana pale pale kwa mama. Anajibu mama, anasema huyo anaumwa na tumbo huyo. Toka jana mimi niliona kwamba anaumwa na tumbo. Lakini cha ajabu wao wenyewe wamejisahau hawa wanawake hawa. Hawa ndo alafu wanakwenda kwa waganga kienyeji kwenda kutizamia. Wakati wao ni mahodari, wamepewa vipaji na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto anaumwa, wao tayari washajua anaumwa na nini. Sijui linalosababisha kwenda kwa waganga ni kitu gani kinachowapa imani mbaya mpaka wende kwa waganga wa kienyeji kutaka kujua siri, baadhi ya siri ya mambo. Kwa hiyo unakuta moja kwa moja kwa suala zima la mdomo, wanawake wanalitumia vibaya, ndimi zao wanazitumia vibaya. Sasa kwa kutumika vibaya ndimi hizo, tuelewe kwamba hao tayari wanamuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo silaha hiyo wanaitumia vibaya. Tunawapa onyo kina mama baadhi yao ambao ni ndugu zetu, wake zetu na jamaa zetu wa kike wote, na sie wanaume, lakini tunazungumzia zaidi, tumetaja kwa kina mama ambazo silaha hizi wanazitumia kusababisha mambo mengi ya vurugu. Mdomo. Ndio maana wanasiasa wakitaka hasa kupiga debe katika kampeni zao Hufukuzia kwa wanawake, kwa sababu midomo ya wanawake ni moja katika kampeni. Sikiliza midomo ya wanawake kwa kampeni, na midomo yao wakati mwingine inavyokuwa inaleta hatari na sauti zao zilivyokuwa za hatari kubwa zaidi. Na wao wanatumia lugha ya vigeregere. Wakitumia lugha ya vigeregere, wanaume kidogo hupata hamasa. Ukisikia hivyo mwanamume namna hiyo. Harusini ama pahala popote, wanawake wakiwa tayari wako katika hali ya kutaka kushawishi ama kuitumia silaha ya mdomo vibaya, basi huanza wakianza hayo yasitoshe sasa na matusi, hususan katika nyimbo za harusi. Wataimba nyimbo ndani yake utasikia harusi hiyo, harusi hiyo inavyoimbwa hiyo, kwamba sherehe zake watu wanavyozisema. Hao baadhi ya wanawake utakoma, utaanza sijui nalala naye, sijui naamka naye, hapo itakuja mpaka watatia matusi momo, italeta fitna kabisa. Sasa silaha mmoja wapo ni hii mdomo. Wanawake, silaha ya mdomo mnaitumia vibaya. Ndoa nyingi zinafarikiana, watu wanasababishwa watu kufarikiana baina mke na mume kwa sababu ya ndimi za wanawake. Mama mkwe hana raha kwa ndimi ya mke wa mwanawe. Mawifi hawana raha kwa sababu ya ndimi za mke wa kaka yao ama ndugu yao. Na mke hana raha kwa sababu ya ndimi pengine ya mama mkwe, pia mama mkwe. Na ndiyo kunasababisha kuna mama wakwe wengine, kila mke anayeoa mwanawe siye kwa sababu ya ndimi ya mama. Jamani, pamoja na kwamba wazee wapewe ihsani, walipwe malipo mazuri duniani, tuwafanyie matendo mazuri sisi kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Lakini wapo baadhi ya hao kwamba Mwenyezi Mungu aliposema ameshakata hukumu, hakuna yoyote ambaye anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wazee wawili wafanywe ihsani. Kuna wazee wanasababisha kuziachisha ndoa za watoto wao, tena aidha zaidi ni wale wanawake. Wazee wa kike tunawaomba radhi wazee hao warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakiwa ni wazee wetu ama wazee wa wenzetu, wanasababisha wazee wa kike kwa vile ndimi zao zimekuwa mbaya. Tumesema tutawaomba radhi kwa vile ni wazee, hatuna kauli ya kusudia kuwapelekea maneno ya ubaya, lakini ni maneno kabisa ya kuwapa indhari na onyo kutoka kwa Mungu. Washavunja ndoa nyingi sana kwa midomo yao, kwa watoto wao. Kila anayeoa mtoto basi mama hutia fitina ya mdomo, ndoa ile ikavunjika. Kanikosea huyo, sijui jana kanifanya hivi, sijui jana kanifanya hivi, mpaka unakuta mama mkwe na mke wa mwanawe, basi inakuwa pana ugomvi, na inafikia pahala hata ukiona wanawake mume wao ni mmoja wanachukiana, peleleza zaidi ni ndimi. Ulimi ndio ambao unasababisha zaidi kugombanisha. Kwa hiyo silaha hii inatumika vibaya kwa kina mama. Kwa hiyo pamoja na kwamba wazee wawili wafanywe ihsani, na sisi tunasema jamani, ihsani ili iwe nzuri zaidi, tunaomba na wazee wenye ndimi mbaya kwa wake wa watoto wao waache mtindo huo mara moja, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama na wao wanataka kuridhiwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu hajikubali kwa kuwa ndo mwanao umfanye unavyotaka, umharibie ibada zake eti kisa mwanao kwa kuwa umemzaa. Itafika pahala lazima na yeye ni mwanadamu, utamtia katika makosa, Na atakuja kwambia neno halafu bakie we mwanangu sijui na hivi na hivi nimekuzaa mwenyewe, lakini inachangia kwa kutokana na ndimi za wazee. Kwa hiyo tunaomba leo inshallah wazee wenye ndimi mbaya kwa watoto wao ama kwenye familia zao, suala hili waache, wasitumie madaraka vibaya, hususan kina mama. Kwa hiyo unamkuta mwanamke anatumia ndimi yake kwa mumewe kwa kumnyanyasa. Silaha hii inatumika vibaya, lakini ni silaha bora zaidi hii kama itatumika vizuri. Nimeambiwa bado dakika 10, kwa hiyo ninahofia na silaha nyingine ya pili isije kuwa haikueleweka, lakini ndio nakwenda huko huko ili tuweze kuelewa zaidi. Inshallah Mwenyezi Mungu atanipa muda nitaweza kumalizia. Sheikh ananipunguzia na ananiambia zishabakia 7. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah. Wale ambao wenye kumuudhi Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wamelaaniwa duniani na akhira. Wa aada lahum adhaban muhina, na Mwenyezi Mungu amewaandalia adhabu yenye kufedhehesha kabisa. Sasa ikiwa mwanamke una kauli mbaya kwa mume, basi jua mwanamke wewe silaha hiyo alokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unaitumia vibaya. Ama kipaji hicho mlichopewa, wanawake wana kipaji kizuri sana cha kusababisha mwanamme yeye mwenyewe kwa kauli tu ya mwanamke, basi mwenyewe mwanamme kuna baadhi ya mambo ataacha yalokuwa mabaya. Lakini hii kauli ifatane na vitendo. Isiwe mtu tu kauli yake ndo nzuri, lakini vitendo vyake ikawa mashaka. Idha kana qauluka maliha wa amaluka qabiha fa anta ra'sul munafiqin. Itakapokuwa maneno yake mtu yamekuwa vile vile ni mazuri, kwa sababu yapo maneno mazuri ya utapeli. Kuna wanawake hawakukusudia kwamba wao iwe ndiyo silaha kwa wao na waweze kupata thawabu kwa kuitumia silaha hii. Wapo ambao wana maneno mazuri lakini yana utapeli. Mimi nakupenda, kumbe tapeli. Mimi silali kama sijakuona, kumbe tapeli, analala na anakoroma. Wapo malaghai, matapeli wa maneno. Hatuwazungumzi hawa, tunawazungumzia zaidi watakaopata fadhila wenye maneno ya haki na vitendo vyao vikawa vizuri, wamefungamana vizuri na dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande wa silaha hii ya maneno ama ya mdomo kwa kina mama, ndoa nyingi zimeshavunjika na maneno yanakuwa si mazuri, na chanzo chake mwanamke kuwa namna hii, kusikiliza maneno ya nje. Sijui mume ana hivi, ama sijui mke mwenzio kafanywa hivi, sijui ukija unamkuta mwanamke kavimba na maneno yake atakayoyasema si ya kawaida. Sasa silaha hizi tukazitizame kwa wanawake hazipo, na wapo wanaozitumia vibaya na wanaotumia vizuri, hususan huu mdomo. Tuangalie vipi kwa wake zetu, mdomo vipi? Sie wenyewe ndo tushajijua, nasi tumeharibikiwa hivyo hivyo kwa mdomo, hatuna kauli nzuri kwa wake zetu. Lakini ziangalie na kauli nyingine zinazotoka kwa kina mama, si makombora hayo, sio ya mchezo, makombora mazito mazito. Unaweza ukenda na mgeni mpaka ukaona aibu. Unakwenda na mgeni unaona aibu. Umekuja na mgeni eh? Basi mke wangu tayarisha chai. Wakupika chai humjui leo? Pale pale mbele ya mgeni mtu unamsikia, wakupika chai humjui leo? Mke wangu vipi tena unaidai kufumba macho hivi, kuidai kumkatakata hivi maneno ili angalau ipungue. Basi tayarisha hiyo chai. Wakupika chai leo humjui? Ndio nimekuja na mgeni hivyo. Huyo mgeni si wako mwenyewe? Ananihusu nini mgeni? Umekuja na wewe. Kama chai sikapike kwa mke mwenzangu unampenda zaidi kuliko mie. Shekhe utajuta. Lakini mashaallah kuna wengine hata mie sisemi kwa sababu na mie pengine nilipata tabu sana, lakini Mwenyezi Mungu sasa analeta faraja. Kauli laini kabisa zinapatikana. Tumswalieni Bwana Mtume. Na wapo wengine wamefaidika na kauli kama hizo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wake zetu wawe na maneno mazuri.
Shekhe ananiambia bado dakika 2. Shekhe, samahani msinishughulishe. Niachie kidogo nimalize. Inshallah kama tunavyosema. Kwa hiyo ndimi zinatumika vibaya. Tunahama hapo kwenye silaha hiyo ya ndimi ama mdomo. Sasa katika kuhama kwetu, lakini hatuwezi kuhama tukaizungumza ubaya wake tu. Sasa kuna na vizuri ambavyo vinazungumzwa. Kuna maneno mazuri, hususan mwanamke akiwa anaitumia silaha hii vizuri atapata thawabu sana mwanamke kwa silaha hii ya mdomo. Akija mume basi yuko tayari mwanamke kumpokea mumewe. Anapotoka basi anachangia katika uombaji wa dua. Mwenyezi Mungu mume wangu akupeleke salama, akurejeshe salama. Japo kama mwanamume ndo anao uwezo wa kuomba dua, lakini tizama hapa nafasi mwanamke anayo katika mapenzi kukwambia mume wangu unaenda salama, rudi salama. Mwenyezi Mungu akujalie upate riziki ya kheri, upate riziki ya salama. Inshallah mume wangu akipenda Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaonana. Wallahi shekhe, unatoka kwa kifua kipana. Na ukirudi mume wangu vipi? Pole kwa kazi, pole kwa shughuli mbalimbali. Je, ibada umewahi kufanya? Adhuhuri umeswali leo? Anakuuliza mambo ya amali na mambo mengine. Je, riziki ya halali vipi imepatikana? Inshallah kama kuna tatizo nimekukera na nini. Harakati mbalimbali kuonyesha wanawake baadhi yao walifanikiwa kwa ndimi zao, ikawa ni silaha kwa wao. Na shetani hampendi mwanamke mwenye maneno mazuri, hampendi hata kidogo. Humpenda yule ambaye ana maneno machafu ya husda na maneno ya kutukana na kibri, yule ndio anompenda yule, kwa sababu anakuwa tayari ameshamharibu. Lakini yule ambaye ana maneno mazuri kabisa ya kumbembeleza mume, basi mwanamke yule shetani hampendi. Na ukiona kwenye familia mwanamke ni mtaratibu, anazungumza lugha nzuri, watu wote wanajua sasa kwa mwanamke huyu alhamdulillah kwa kauli nzuri. Lakini baadhi ya familia hawampendi, wanatamani aachwe. Basi jua hao katika familia mna watu mashetani huko. Wanapenda wale wanawake wenye kuropokwa ropokwa wale. Ndio maana watu wenye wake wawili watatu huchagua wanawake wa kwenda naye shughulini. Husema huyu hanifai kwa shughulini, kwani ni huyu kimya, ya kila kati kimya, namchukua huyu muheke huyu. Kwa hivyo mtu anachagua mke gani? Pashu. Kuna mijana jike mengine pashu, na mpaka mawifi wanasema bwana, sisi kwa nini hujatuletea wifi yetu fulani, umetuletea huyu ustadhati huyu na shungi tu. Kila kati kajitia nikabu ndio yuko shughulini, tena humshawishi vua nikabu hiyo, hapa pana sare. Vua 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 nikabu, anamwambia wifi yao avue nikabu. Vua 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 nikabu, pana sare hapa. Na huyu bwana asa mumeo asa sijui alikuwaje wewe, sifani yako kuletwa shughulini wewe wakwenda mazikoni tu wewe. Bwana hapa fani yake mwanamke fulani bwana pale katuolea, hata sisi wenyewe tumeridhika kaka yetu. Akija hapa kiatu mchechomeo, sketi mpaka humu, saa hizi ingekuwa shughuli shanoga kwa yeye, kwa domo lake baya la matusi lilivyo. Na mwanamume anasema pale ninachokifaa mimi nikitaka kwenda shughuli Bob Marley, basi yule ndo anasema huyu ndo akufaa. Au matajiri wengine huoa kwa hali hiyo. Basi inshallah naambua muda tuendelee na silaha ya pili, tuangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna kaida kunna adhim, hakika vitimbi vya wanawake ni vizito, nayo ni silaha kwa wao vitimbwi. Mwanamke akitaka kuhama katika nyumba ili mume aelewe kwamba hatakiwi tena, keshaambiwa kwa mdomo niache niache, imetumika silaha ya kwanza, niache niache, hataki kuacha. Silaha ya pili inayotumika ni vituko sasa. Na Mwenyezi Mungu aliwasifu, anasema vituko vyao ni vikubwa sana vya maumbile hawa. Ndio unapomuona mwanamke akilala shekhe, analala na jeans, anakufanyia vituko, hakwambii sasa kwa mdomo, maana kwa mdomo kashakueleza darasa lako dogo hujaelewa. Sasa anaingia kwenye vituko. Na wapo wenye vituko vya aina mbalimbali.
Wanawake, vituko kwenu nyinyi ni maumbile, mkitaka msitake, na wala hamwezi kujitoa kwenye suala la vituko. Lakini viko vituko vya kheri, ndio silaha yenu hiyo ya kuweza kukupatieni tija mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukukinga katika njia ya kheri. Na kuna vituko ambavyo vinatumika katika njia ya shari. Shehe, ala usinipe karatasi, nishajua. Nitakupisha tu sasa hivi. Tuko pamoja? Vituko. Na leo vituko vimekuwa vikubwa. Na hivi vituko ndio maana unamkuta hata mwanamke unamfundisha dini hakuelewi kwa vituko. Kuna vituko vya aina mbalimbali. Kuna vituko anaweza kafanya mwanamke wewe mwenyewe ukashangaa. Ukimwambia hili silitaki ndio atapokufanyia. Ukimwambia hili nifanyie la kheri, basi ndio ambalo hakufanyie. Wana vituko hawa, japo kama wazee wetu wengine, vituko vipo vikubwa sana. Shekhe, kuna watu wameacha wake bila kuambiwa niache, kwa kutumia vituko tu. Kuna wanawake kwa vituko vyao hawakai majumbani. Yeye vituko vyake hasemi mimi kama basi mimi na wewe. Yeye kiguu na njia, kiguu na njia, yeye kila wakati hakai nyumbani. Na mwanamke ni marufuku kuondoka nyumbani bila ruhusa ya mume, hata kama atakuwa kafiwa na mama yake aliyemzaa. Midamu mume hajatoa ruhusa, basi hapa hana nafasi. Lakini na we mume usiwe gaidi, ikawa tena mwanamke hendi kwao mazikoni, hashughuliki na wenziwe, eti kwa sababu umepata kibali kwamba wewe ndo mtoaji ruhusa. Lakini na mwanamke hujapata sababu kwamba hata mama kwa kuwa yuko nyumba ya pili amefariki, wewe tena ndo ukawakutwa humo kwenye nyumba hiyo, haiwezekani. Mama sikafa toka juzi, wiki nzima mwanamke hajarudi kwa mumewe kwa ruhusa ya siku moja kwenda mazikoni, wiki nzima hajarudi kwa mumewe. Haya matatizo ndo tulionayo makubwa. Hivi ni vituko hivi. Kapewa siku moja, basi nyingine anaongeza yeye na dada yake na mjomba yake na mama yake. Kumetokezea mazishi, basi mume katoa siku moja, zilobakia siku nyingine wapo waume bandia wanajifanya na wao waume zao, na wamekubali wanawake kuchukua ruhusa kwa wale. Anaweza kashawishiwa na shoga tu, babu, si unaona itakuwaje afe mzee wako leo leo uondoke? Haiwezekani. Mimi nimepewa siku moja. Haiwezekani. Babu, watu hata matanga hayajesha. Kuna mume naye anataka matanga yake huku. Kuna matanga mengine huko ya mume mwenyewe kaeka siku moja tu, kajua pale mtu akishakufa atazikwa, basi watu watakaa watafanya shughuli mbalimbali, lakini anajua siku yake moja anarudi nyumbani. Leo mtu anafika wiki, mwanamke mke wa watu, mume amebakia kuangalia kuta tu hivi zilivyopigwa rangi, mke hajaingia ndani. Tatizo nini kwao kuna mazishi? Tatizo nini kwao kuna shughuli? Hivi ni vituko hivi. Mwanamke mwenye tabia hii ana vituko, anaitumia nafasi ile ile ndogo tu, tena ikawa kwake yeye kupita mpaka wengine mwezi mzima hajarudi kwa mumewe. Alafu anasema na matatizo ya kizazi. Una matatizo ya kizazi na ukipewa siku moja unakwenda wiki nyumbani. Hichi kizazi utapata huko kwenu? Njoo huku. Jamaa naye anayo matanga yake huko. Hiyo ali. Kwa hivyo inshallah, naambua muda umemalizika na vituko viko vya aina nyingi. Kuna wanawake wengine wanaambua vae hijabu hawataki. Alizungumza sana hapa Sheikh Musa Ame. Ukimwona mwanamke hataki kuvaa hijabu ana vituko kabisa, elewa hiyo. Kuna wengine wanakwenda madarasani mpaka sasa hivi wanavaa kanga mbili darasani, kanga mbili. Na mwalimu anasema kwani haya mavazi lazima mvae? Wapo walimu wanachangia wanawake wasivae mavazi yanayotakiwa, wapo. Na wao wanatumia nafasi zao vibaya. Wanasema sasa sisi hatujaambiwa na mwalimu wetu. Sasa kwani huyu mwalimu ndo amefikia daraja ya utume? Tunawaambia walimu ambao hawataki wanawake wavae hijabu, tunawaeleza wao ndo wanachangia mabalaa na wao wanachangia ufisadi na wao. Wanawake wanatakiwa wavae hijabu. Mwanamke hataki kuvaa hijabu ana vituko.
Joto nivae madude yao ya nini? Kwani mitandio si inatosha? Maana kuna wengine huvaa mitandio tu, hujifanya mahala ati wa mjini, hususan uko Baghani, Shangani, sijui kwa hapa Zanzibar. Utakuta wanawake hujidai dini sana, wakati wa shughuli hufanya uradi sijui udude gani hao, lakini kuvaa hawataki hao. Wako huko sijui Baghani, huko Shangani, huko wapi, kwa dua we. Maana wanawake wana dua nyingi sana hao. Wanawake wana dua wao kuliko maimamu wakati mwingine, lakini Mungu hachukulii ile midomo yao, si anaifahamu. Ingelikuwa kila dua inayosomwa na wanawake inachukuliwa, ingelikuwa sio wanaume hatupo hata hapa kwenye ijtimai. Pengine wengine wanaambia ndio unakwenda kwenye ijtimai, nenda babu wewe, inshallah Mungu atakupa la kukupa. Sasa mimi nakwenda kwenye kheri, anipe la kunipa nipi? Ndio anaponipa mke nikarudi na mke ukalia. Tuko pamoja Waislamu? Zingelikuwa dua za wanawake zinakwenda, kwa sababu ile midomo yao imejulikana kama mingine na vituko. Zingelikuwa dua za wanawake zinakwenda zote complete. Pale pale Mungu anawakubalia. Ama na nyingine anazikubali. Basi sie wanaume tungekuwa wengi hatupo. Maana wengine wakikerwa kidogo tu, Mungu atakupa la kupa wewe, sijui nani na nini. Wengine wanasema usojijua wewe. Ndio maana Mungu hakupi ukabariki wewe. Sasa tutabariki vipi na wewe ndio mgomvi, mimi na wewe tuna ugomvi, tutabariki vipi? Kwa hiyo suala la vituko namalizia hapo. Wanawake wana vituko vikubwa sana, na kama vituko hivi watavifanya vizuri, basi wataweza kufanikiwa kwa njia ya silaha hizo mbili, mdomo pamoja na vituko vingine. Kwa hivyo vituko vinavyotakiwa mwanamke, anakuja mume, fanya vituko. Wakati mwingine mbele ya wanawake wenzio watashangaa, wanakuona anakuja mume, unamfuatilia, unaenda mpokea. Wengine, hey, ndo nini? Wale walikuwa hawajui maana yake, ndo nini? Anatuonyesha nini? Anatuonyesha nini? Kwani si hatuna waume zetu? Unamwona anakuja mume, utaona wengine husema hashuo tu raha bwana. Sasa pale bwana huona kichwa kizuri. Na wengine wakifika ndani hupewa kidogo machumchum. Subhanallah, shekhe, hata kama umechoka bwana, Allahu akbar, unafika ndani unapumzishwa, unaambua maji haya hapa. Yale maji ukitaka kwenda chooni vile unapelekwa. Sheikh Musa alizungumza. Sasa wanawake vituko ndo hivyo, kuwapeleka waume chooni. Subhanallah. Tena ikiwa nyumba ya kupanga, tena mpangaji mwenzio anabakia kutoa jicho. Tunataka kuja chooni bwana, mtoke huko. Choyo hicho. Anaona choyo wake hamfanyii. Jitu nalikuta limevimba. E bwana, huo ustazi wenu huko huko, tunataka kuja chooni huko. Wacha choyo hicho we. Watu wanafanywa vituko vya kheri. Yale maji yanakuwa yanatiwa kama sukari guru. Tumsalie wana mtume. Yananukia. Allahu akbar. Ukikoga shekhe ndo hivyo shekhe. Subhanallah. La ilaha. Kuna vikorombwezo chungu mzima vinatakiwa. Wanawake mjipambe katika vituko vyenu, mjipambe ndani, majumbani, mjipambe. Waume wastarehe. Basi tu ulipomuoa mtu siku tatu kula kwake kwa tabu mpaka uje. Lakini sasa hivi umeshafikia muda mrefu, unaye labda kwa miaka miwili, miezi sita. Wengine washapata watoto. Ukimuuliza vipi mke wangu, akwambia ameshakula na kina Juma. Aka kila siku hujawahi kupata kula naye hata siku moja. Mwanamke mwingine hula kidogo mpaka atakapokuja mumewe, basi yuko karibu pale anakula na mumewe. Lakini mwanamume mwingine anapata tabu kweli kweli, anaambiwa chakula chako kachukue kule. Wakati mwingine amfate maskani kwa kina mama, anapiga porojo. Si umezoea chakula chako kiko kule, kachukue. Usinikere, mimi sasa hivi nipo na mashoga zangu nazungumza, usinikere. Usiniletee joto, tuna mambo yetu ya upatu hapa. Kwa upatu hao na mikopo ya riba. Hatari kubwa sana. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Wa ila huna hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nashukuru sana Sheikh.